Ni jambo Andre Byadunia.
Karibu. Karibu sana ndugu.
Ndio tunakutembelea leo nyumbani kwako ili tuje tuzungumuze mbili ama tatu hivi kutokana na hali ya usalama mdogo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Asante.
Na mtazamaji wa ATV, karibu sana kuungana nasi ili upate kujua nini inaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usalama mdogo unaripotiwa kwa wakati huu Sud Kivu na Nord Kivu, wakati waasi wa M23 wanaendelea kuvamia vijiji mbalimbali, ila jeshi la taifa na wazalendo wanaendelea kupambana kwa kuwatokomeza waasi hao. Leo tumetembelea kinara ambaye ni mfanyasiasa, tena ni kinara ambaye anatetea mji, tarafa, jimbo hata mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye anaitwa Bwana Andre Byadunia. Siku zilizopita watu wengi walikuwa wakimfahamu zaidi katika shirika la kiraia, lakini ametetea mambo mengi kutokana na hiyo muda. Lakini kwa leo ATV imepata fursa ya kumtembelea nyumbani kwake ili kuzungumza naye kutokana na hii swala ya usalama mdogo kwa leo. Maoni yake ni nini na nini anaweza akatoa kama mchango wake kwa kusaidia nchi na hii mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Andre Byadunia, jambo tena.
Jambo sana ndugu.
Leo tunakutembelea kwako na tunafurahi sana kuonana na kukutana na wewe nyumbani kwako ili utuambie na wewe vile vile mchango wako na maoni yako ni nini kutokana na hii vita ambayo kwa leo inaripotiwa Sud Kivu na Nord Kivu na usalama mdogo ambao unakuwa ukiripotiwa mara kwa mara.
Karibu sana.
Wewe kama mmoja kati ya watoto wazaliwa wa Sud Kivu na ama huku este ya Kongo, na umetetea zaidi hii maeneo yenu, kwa sababu tumewahi kuona katika mambo mengi ukitetea nchi ya Kongo. Tuambie maoni yako ni nini Bwana Andre Byadunia, labda watazamaji ambao wanatutizama Ulaya, Kongo na maeneo mbalimbali wapate kujua wewe unasema nini kama maoni yako.
Asante sana. Kwanza nashukuru kunitembelea nyumbani, karibu. Hapa ndio nyumbani kwangu na ninaprofite kusalimia ba auditeur yako yote watatufata, ba téléspectateur watatufata, na shukrani kwa ATV.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo kazi mnaifanya inasaidia watu kutoka kwenye mambo fulani fulani ambayo haiwezi kuwasaidia lolote. Acha niseme tena kwamba uvamizi haukuanza leo, haiko ya 4 5 jours. Uvamizi ulianza na kuwa yapata miaka 2 sasa na nusu, na hii uvamizi inatokana na madifférents accords ambazo zilifanyika na serikali ambayo imetoka ya Bwana Kabila, mais aussi continuité ya Bwana Felix naye, kwa sababu quelque part kulifanyika maaccords zimoja mingi. Unakumbuka RCD ilianza 1998 na Kabila alifanya maaccords nabo kwamba ile jeshi haiwezi kuwa inatoka kwa maeneo yake kwenye ilikuwa tangu zamani avant maaccords ya Sun City, na ile iliendelea vile. Kabila alifanya maaccords mingi. Il faut ni préciser kama Kabila alifaire infiltrer ma institution yote ya Congo. Banyarwanda bako bengi sana mu armée yetu, Banyarwanda biko bengi sana mu service ya renseignement, Banyarwanda biko bengi ma institution zetu. Et quand je parle de Banyarwanda, si ongei Batusi, naongea des Rwandais du Rwanda.
Ndio.
Parce que Congo iko na Batusi ya Congo banakuwaka, mais hapana venye tuko tunasikia leo wao wanajiita majina ni washajipatia. Mais les Rwandais du Rwanda balisha infiltrer ma serikali ya Congo. Bref, kuko bwana James Kabarebe mwaliwahi kuwa chef d'état major général wa FARDC, unakumbuka.
Labda juu ilikuwa wakati wa vita Bwana Andre.
Na tungali mvita mpaka leo. Ile ilikuwa ni vraie agression na ndio inaendelea mpaka leo. Parce que balkanisation ambayo watu wanasema hatutaona balkanisation ya gouverneur Mnyarwanda nakuya. Hii déjà ni balkanisation parce que tout vyetu tuko tunafanya vina dépendre mpaka Rwanda décide ndio tuone namna gani ya kuifanya. Kama tunaweza enda mu cas d'espèce ya leo ya venye vinafanyika ku Nord Kivu na Sud Kivu, acha niseme kwamba bon, d'abord ni ile maliaison ya maaccords na vingine, mais aussi kuko inactivisme ya pouvoir yetu ku niveau ya Kinshasa. Bamingi benye biko banagérer pouvoir leo habakuvivre vraiment scénario zetu tuliona wakati ya mbele, parce que bengi balikuwa Bulaya habayui vile tulipitia. Mais tungekamata ba ministre, ba gouverneur, ba chef de département mu armée benye balivivre ma événement yetu tulipita emo, hiyo hatungekuwa vinafika, parce que tuna wazalendo ambao wangali na damu ya kupenda Kongo, lakini wengine pesa ndio wanatafuta tu.
Uliona mavideo za mingi zilifuite, wao wanasema vita iko ku 2000 km, haituhusu siwe tuko Kinshasa.
Kinshasa.
Ile yote ni maconséquences ya mauvaise gestion na kwenda kuletaleta watu benye hawezi kuwa mezera kusaidia nchi.
Ndio,
Cas concret ya leo, cas concret ya leo nitaka kwanza kupatia wenzetu huko Nord Kivu pole, ku Sud Kivu côté Nord, ngambo ya Minova pole sana, na niseme tu kwamba vitaisha, vitapita. Najua kwamba ni vita ya biko nafanya pression, ni pression biko natafuta kufanya pour que pouvoir isikie boga na waikale wazungumuzi na wazungumuzi.
ikuwe na mazungumzo nao
Mais nina une fois vraiment naweza kusema merci kwa président wa République parce que anakatala hawezi kuzungumuza, mais kisha kukatala haisifiri, kisha kukatala il faut maintenant kufournir ma effort sur le plan logistique militaire pour que ba FARDC bakwe beaucoup plus na nguvu, batusaidie kumettre hors d'état de nuire bale batu. Na tulishampatia bazalendo bako bengi, les jeunes sont nombreux, même hapa muville, même mie je suis prêt. Kama wanakuya hakuna mwanaweza kimbia, parce que mimi siwezi kimbilia Rwanda, siwezi kimbilia fasi nyingine, hakuna kwenda enda. Niko na familia kabambi, siwezi acha nchi, niwezi niende ikala, niko na nyumba yenyewe naona niende ikala mkambi ya 4 ya nani ya hema ya 4 mètres carré siwezi weza ile.
ya hema ya 4 metre
Donc tuko obligé kubakia hapa. Donc en dehors ya gouvernement kusema ki sitazungumuza, gouvernement inapaswa kuonesha ma effort na volonté ya kuéquiper armée na volonté ya kupatia jeshi kinye kinastahili na wazalendo pour que wafanye kazi. Mais hatuwezi bakilia tu ma discours populiste, ma discours zinaenvoûter batu pour que baadhérer ku morale, ku idéologie, et pourtant sur le terrain hakuna kitu. Hatutabakilia armée ya kufanya défensive, tunapenda armée ya kufanya offensive pour que ifukuze armée adui.
adui.
Na président alitupromettre mcampagne kama ataona namna gani ya kuréunir deux chambres du parlement pour que zimsaidie badéclarer guerre. Nous sommes prêts parce que hii maalibi ni Rwanda iko nakamata kila siku, anasema mu armée congolaise muko ba FDLR biko ata kwenda kudéstabiliser kwake, na kisha Congo mnégociation anaitika kenita ba démobiliser. Na jiulizaka wale ba FDLR banakuwaka wapi, siaelewaka. Na kama bako, pourquoi ne pas kuingia mu manégociation Rwanda waongee na ba M23 na ba FDLR yake pour que vita iishe.
FDLR.
Alors wenzetu iko Nord Kivu bako stable, hakuna kitu, vitaisha tu, na tuko na imani kama haitakuwa kwa hii régime ya huyu président mwingine matakuya, ça sera peut-être un nationaliste kumupita huyu, na waza ils seront boutés dehors na wale bananga bote watakuwa confondus.
Ndio Bwana Andre Byadunia, tukiwa tu na wewe kutokana na hiyo swali mtazamaji ambao unaendelea kututizama na kutusikia, ni kwamba tunazungumzia hali ya usalama mdogo kwa leo mashariki mwa Kongo ama este ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hapa tunapatikana Uvira ambako tuko kwenye maeneo ya komine ya Kavimvira. Bwana Andre Byadunia, Nord Kivu, Sud Kivu iko katika hali ya mashambulizi na waasi wa M23. Juma iliyopita hapa vile vile tumeshuhudia kuvamia uwanja wa ndege wa Minembwe na jeshi la Kongo wakisaidiwa na wazalendo wamejitahidi na uwanja huo umebaki mikononi mwa jeshi la Kongo, na tumesikia habari kwamba yawezekana kuna ripotiwa vile vile mapambano kwenye vijiji mbalimbali. Wewe kama mtaalamu katika masuala hiyo na hali hiyo ambayo unakuwa ukitizama, labda unaweza ukatuambia kwa marefu kuhusu hali hii ya usalama mdogo
Ndiyo hali yenye iko itakumbuka kwanza ya kwamba bwana Makanika ndio iko nafanya vita hapa kupitia groupe armé wanaita Twirwaneho, na Makanika ni ancien réfractaire wa armée congolaise mwenye alitoka kaenda mupori, na yeye leo njo wanaita jicho ya M23 ku Sud Kivu. Haiko maneno yangu, ni maneno ya Bertrand Bisimwa. Yeye pekee alisema mu interview yake moya kwa meeting quelque part, kama ni Kibumba kama ni wapi, ya kwamba mtu ambaye iko nabasaidia wala groupe armé iko nabasaidia ku Sud Kivu ni Twirwaneho ya bwana Makanika. Alors vita yote iko nafanyika kutenter kukamata aerodrome ya nani ya Minembwe ni façon ya kutafuta wapi kwenye Rwanda naweza kutua, parce que Rwanda haiko tu ye peke, haiko kupitia Makanika ndio iko pale, iko usi kupitia un groupe armé banaita Twirwaneho na iko pale.
ya Minembwe?
Na leo hivi kulikuwa vita, leo naweza ni tariki 24, leo kuko vita hii niko naongea na wewe katika village wanaita Tabunde, msecteur ya Basimunyaka Nord, ku niveau ya secteur ya Itombwe, mterritoire ya Mwenga, kuko vita leo asubuhi.
Ndio 24
Walienda kuvamia bo force nationale ya Burundi, bakaenda usiku kuvamia CNPSC wala ya Kutumba na wakachoma camp. Mais heureusement force ya Burundi na ya Bazalendo Balifanya nguvu na wakabafukuza. Mais le comble ni nini? Kosa moja ambayo iko nafanyika mu affrontement yenye iko huku, c'est vrai bale ba Red Tabara habako tena karibu na territoire ya Uvira, balisha vraiment ba faire avancer kule kupori kule Itombwe, batakuwa kumwisho banakuwa même na problème ya ravitaillement. Et là je voudrais révéler quelque chose kwa watanifata, même armée burundaise kinifata ijue kwamba bakisha kufunga itundu ya Uvira na Fizi, ke aba babwana babandi ba Red Tabara habana tena accès ku chakula na mengine ma matériel. Il faut maintenant baone kuma kufunga côté ya Mwenga, parce que seule voie ya ravitaillement itabakia ni upande wa kule, na kama wanaifunga mzuri mzuri batatafuta kwenye bataenda. Na kumbusha kwamba ya une semaine et demie kulikuwa bawili walikuwa bajirendre ba haut gradé ya ile Red Tabara juu ya nini? Problème ya njala, traitement na vitu vingine. Donc kinyume na déploraka tu mu affrontement ya Congo, ma opération yetu ya FARDC, banaweza kuya vile bale ba Red Tabara banashirikiana na Twirwaneho, banakia kuattaquer FARDC, banaattaquer bazalendo, na wakati banabaattaquer vile unaona banabafukuza tu mkijiji kisha banabaacha. Donc baliattaquer Uvira, bakifika Kitundu banabachia pale.
Wanawachia pale.
Donc il faudrait kuendelea na offensive pour que bakuwe à court de munitions, bakuwe à court ya chakula na bajitafute, kila watu watabakamata kamata mateka. Mais nakutanaka FARDC na bafukuza tu, na ndio mimi nasemaka ke quelque part kuna kwa complicité mu armée. Kuna ba officier militaire bale ba ma RCD benye bangali huku miaka yote depuis balikuwa kwa batokake, banakuwa na ma complicité quelque part. Parce que siwezi kuelewa armée wa congolaise iko na nguvu za ajabu, mais koma banaweza kushindwa kubuteka kitu saka Twirwaneho, ba Red Tabara bakikuwa wengi wanaweza kuwa sisa, mais sisa kama mnaitie ko moto ya 2 semaines wanapaswa kutoka. Donc quelque part mu armée il faut kujiangalia mzuri huko complicité quelque part, na kama hakuna complicité manake ni défaillance ku niveau local yenye iko na gérer secteur, yenye iko na gérer sous secteur. Na kama vitu viendeki, pourquoi ne pas remplacer certains responsables na baleta wengine watatumika dans le bon sens?
Sawa, Bwana André Byadunia, tunashukuru sana, na tukiendelea nawe katika hali ya kuendelea kumalizia malizia kwa leo, hivyo ndivyo mambo ilivyo, insécurité kama kisi umesema Nord na Sud Kivu, na kama kisi umesema jeshi la taifa limejitahidi tangia hiyo jana kusukuma waasi huko maeneo ya Sake na maeneo mengine. Tuambie kwa urefu labda kwa leo hali iko namna gani na unaambia nini raia wa Est ya Kongo wote?
Kwa leo hali iko afadhali kidogo paske bafika Goma, mais nilisoma Twitter jana ya Corneille Nangaa nasema kwamba banaweza kuingia Goma sasa wanapenda. Kwa wengine Twitter ya Pero Luwara anasema kwamba gouverneur militaire alipata mabali huko, ma spéculation, oh bazalendo ndo walimupiga, oh banani hatu jusque là ingali maflou. Mimi nitafuta
Na habari ile labda wameikanusha.
hiyo habari wamoja wanasema gouverneur alikuwa ate iko napata masoin, pengine wanasema shakufa, jusque là tuyakuwa na précision, bengine wanasema iko mzima.
Kuna habari zingine na wengine wanasema iko nzima. Kuna mapicha ambazo wamesukuma zinaonyesha kama ni mzima, ni habari za M23 hizo.
Na zile picha tuyoi tunasubiri habari za adui, parce que adui anaweza penda kudémoraliser, mais tunaweza penda siku alikuwa, tunaweza pendelea ke akuwe iko mzima, akuwe ni mtu mwenye hakupatwa na mabale, parce que c'est une grande autorité.
Ndio. Ndio.
Kusikia ke mtu wa vile alikufa mavitu ya ovyo ovyo itakuwa shida, peut-être inaweza démoraliser ba militaire ba moya. Mais mimi nawaza kama il se porte bien na iko salama, na tuko tuna besoin batu bakwe calme.
Ndio.
Goma bashaka zoea, bako calme vraiment, hauwezi sikia mtu anapaniquer, mais wanakwambia tu batu tubakia tu manyumba na sasa nakuya basi tutafanya yeye, hatuna choix, tutawapokea, mais tunajua kama FARDC takia tugombola tu. Donc baba tu wabakie calme. Mais kenda lomba kwa peuple congolais ya Nord, Sud Kivu na Ituri ni kujimobiliser, tusicéder kupaniquer na kuma caprice ya watu iko tafuta maintérêts yao, parce que bale bananga bale babisimo Bertrand kama balienda mpori ni tumbu kutafuta maintérêts yao, hakuna kingine. Parce que un Congolais hauwezi kuwa unabeba mamotifs ke FDLR iko Mkongo irudie kwao, ndio maana mimi nakamata bunduki. Ça c'est anormal. Na huko Congolais, pourquoi le Rwanda haiwezi kuongea na wale ba FDLR yake? Peuple congolais kuwe calme. Nous pensons que à travers bazalendo, kama gouvernement na prendre conscience, kama parlement itatusaidia, parce que ndo ba représentants yetu, kama itatusaidia batoke kwenye bako mu blanquette kwenye bako, batuambilie gouvernement ijiactive, isauve Sud Kivu, Nord Kivu na Ituri, parce que gouvernement ndio seule voie inaweza kutusaidia. Acha nikumbushe tu hapa, Corée du Sud, président Lamuka Busubuhi akatafuta kuimposer loi martiale.
Mais parlement ilimwambia tu dois partir, unapaswa toka. Hatuwezi kukubali uimpose loi martiale. Mais qu'est-ce qui empêche à ce que na si parlement yetu isiambie gouvernement hatutasiégeaka dès lors que Nord Kivu na Sud Kivu ingali muvita?
Vita ingali.
Qu'est-ce qui empêche? Ne rien. Mais bamingi bako pale baongeze mishahara, baongeze mishahara, et pourtant bamingi batoka munea.
Lakini tumeona wabunge wa Nord na Sud Kivu jana wamekutana na wakatoa decision yao kutokana na hii vita, wana Andre.
Bana bisema benye habako mparlement sai. Mais wakati walikuwa mparlement, Nord Kivu ilikuwa inakamatiwa. Sud Kivu ilikuwa menacée. Ituri iko mikono ya wale ba ADF ngambo mwana vitu vingine. Ils n'ont jamais claqué la porte. Donc haiko tu kufa déclaration. Un député haiko kazi yake kufa tu déclaration kusema, il doit agir parce qu'il est le représentant population. Na population akisikia vitu vinakatala anajidefulaka, anafanya maandamano. Anasema mimi nakatala hivi, Kongo ifo isimame Kongo. Alors bonda wa représentant yetu. Pourquoi nao hawezi kukatala wana si hata sijaka tena? Mais malheureusement hawezi kuelewana parce que bamingi wanajua kama walipita kwa badéputé, alors ba autorité morale watakogota masikio na vitu vingine.
Sifai vya hivyo.
Mais usifanye vya vile.
Sawa, Bwana Andre, tumalizie labda ka ujumbe kafupi tu kwa wazalendo wa huku Uvira, kwa sababu tumesikia majuzi hapa nao vile vile wameanza jimotiver, waangalie jinsi ya kujipanga kwa kubare hiyo vita isifike huku maeneo ya Uvira.
En tout cas, d'abord il faut préciser que tuko na marelation mzuri na Burundi. Sur le plan diplomatique, sur le plan militaire, sur le plan bon, sécuritaire et politique et diplomatique, tuko dans de très bonnes conditions. Si wazie que les aventures ziko zinafanyika Nord Kivu zinafanyika kwetu. Côté Bukavu, on peut tolérer parce que bamizetu nao banakwaka na malaisser-aller ya mingi, ba mingi banakwaka na madaire babitra bisimo ni wakule na vingine na vingine, banaweza kuviacha vile parce que wanajua bashajenga basi babomole. Mais kwetu si abatakanyaga. D'abord hii Twirwaneho hapa il faut ikuwe défier. Mais itakuwa défier namna gani? Volonté ya gouvernement. Bazalendo bako, mais ils ne sont pas équipés. Habana silaha, habana chakula. Bazalendo bangana na kuita Andre nisaidie kabunga. Mzalendo yuko atenda kuvita kwa mpe bunga. Mi Andre ndampani ni niko na nini, niko nini, siko kitu, sina kitu. Donc kama gouvernement inaweza kutusaidia iéquipe bazalendo, ianticipe déjà. D'ailleurs bazalendo bide biko hapa, ba Makanaki, ba Rene, ba Ngoma Nzito, ba Ilunga, ba Mtetezi na wengine banaweza kutusaidia kudéfier benye biko Nord Kivu sai. Il suffit tu kuba équiper, équipe mwa zitabaki hapa. Même mu ville ya Uvira ya territoire bazalendo bako, ils sont prêts, banajua piga bunduki, banajua mais bataipigia wapi? Parce que hatuko mchamp de bataille hapa. Mais il faut bapate silaha baende nyuma ya FARDC pour que bafanye ile kazi. Ujumbe ni kusema sisi tuko imara tu, hatuwezi kutingizika, mais tunarassurer watu kwamba kwetu ku Sud Kivu, Uvira habatakanyaga, Fizi habatakanyaga. C'est vrai, nous sommes très forts parce que haingekuwa bazalendo ku niveau ya Uvira na Fizi na Mwenga, kama hapa Banyarwanda wenye biko hapa hilo bashaka tumaliza, mais parce que les gens ont résisté, bajene walisimama na ndio objectif ile. Alors kwa mwisho ku niveau national, président wa République atusaidie. Ma mouvement inakuwa mingi, il se déplace trop mais il n'est pas vraiment, haiko na j'imprégné na dossier. Anafanya ma réunion na ba ministre ba mingi abamaîtriser rouage, abamaîtriser yenye tulipita hemo depuis 96, ba mingi walikuwa mabulaya yabo banakuya hapa pour que bagabule magâteau. Mais kama ingekamata bazalendo, tuko na bajene bakikuwa nommé ba ministre, bakipata maposte ya responsabilité mu armée, ils peuvent faire des miracles sur le terrain. Na président atasema kama nilikuwa nazarau hapa batu, kumbe ni wanaume. No mais achane kwanza na batu ya ma RCD. Gouverneur wa Nord Kivu mwenyeko leo ancien RCD, mwalikuwa MLC, wa Ituri ML kama ni RCD kani. Pourquoi ces mêmes gens? Masunzu ancien RCD, depuis banamunome aucun changement ku terrain. Ona biliko inafanyika leo na ndio vinapambana sasa.
Na ndio vinapambana sasa.
Donc hatuna mwe intérêt, bako napata mainjonction kwenye RCD tokaka c'est le Rwanda, na Rwanda ndio kunatupiganisha. Pourquoi tena kuleta watu ya Rwanda ndio bakie kusécuriser mwingine? Tuko na bakongole banyaka baka bako bapadiri bako na wengine, mais ils sont inactifs, wanabaacha tu kule parce que wanajua kama bao hawataitika rushwa. Mais wenye biko ku terrain bengi biko nakamata rushwa na wanaacha ennemi anaingia kusaboter Kongo.
Sawa, tunamaliza mjadala wetu Bwana Andre Byadunia, labda tugusie dakika mbili tu. Tumeona majuzi juzi hapa raia wanalalamika kutokana na bei ya sima, wanalalamika bei ya carburant, Hata kama carburant imeshuka kidogo, labda unakuwa na kaujumbe fulani kutokana na hiyo swala. Dakika 2, bwana Andre.
Siyuwe ndaweza sema nini ku question ya sima. Mimi niko na laumu législateur congolais. Législateur manake député, parce que député ndo mwenye anainstitue, yeye ndo autorité budgétaire. Hii mataxe yote tunawaka tuna vivre hapa inapitaka mu assemblée provinciale na inapitaka mu assemblée nationale, parce que mbele muvote budget, budget iko na partie ressource na iko na partie dépense. Ile ressource ni mele ma mataxe na vitu vingine, ebo ndo wanajiinstaurer, na kama ciment inapanda bei inaweza kuwa sur base peut-être ya ile, na kama inaweza kushuka ni bao tena ndio wanaweza kutusaidia ku niveau national à travers ministère ya budget, économie na vingine, baone koma bei inaweza kushuka. Population mimi naiféliciter parce que peuple congolais haiwezi kuuza ciment quand même ku 10 dollars Uvira na Bukavu inunuliwe 8 dollars, c'est anormal. Ndio maana entreprise mimi ningeiomba ipime kuvérifier ione à quel niveau itatusaidia. Peuple congolais hapa Uvira tunapita mafuriko 2020, 2024 na ingine iko en cours 2025, watu bayajengaka, watu ko mahema na vitu vingine, mais kama ciment inaenda ku 8 dollars inaweza kutusaidia. Société civile ilishafanya part yake ya ilishafanya pa yake. Mimi nawaza ifanye tena kuingia mu plaidoyer za kabambi nilikuwa nasema nitabaona na mie binafsi nibashaurie bafanye lobbying ku niveau maintenant ya Bukavu et pourquoi pas kutofika Kinshasa kwenda kuwaona bawaziri, baone kama bawaziri wanaweza kuwasaidia. Bikikatala barudie bakie batupatie information iko namna gani. Na juu ya problème ya carburant, mimi najua ni inactivisme ni mauvaise gouvernance, parce que prix ya carburant inakuwa fixe na ministère national ya économie, na ile ministère national ya économie ilituambia kwamba carburant à la pompe iko 1.2 dollar par litre. Mais leo mtu anajipermettre analamuka tu make usubuhi anauzisha ku 6000 francs congolais.
6000 8000
6000 inakuwa 2.1 au 2.2 dollars, donc ana doublé. Mais ile carburant haitoki nje fasi ya ajabu, ni Rwanda ndio inatoka. Bon, pas Rwanda comme producteur, mais comme lieu d'entreposage, inapitia pale na baenda nunulia pale.
inapitia pale,
Bei haikupanda. Sur le plan international, bei ya baril, parce que baril ndo kipimo international, iko mu 0.57 dollars, ndo baliongeza.
ndio kipimo.
Or ile baril iko na 62 litres, ku 62 litres ndo baliongeza 0.57 dollars. Kisha wewe wa Uvira unatoka ku 1.2 unaenda mu 1. Mu 2.1 dollars. Sur base de quoi? Mais maintenant, nilisema un problème ya gouvernance. Qu'est-ce que la mairie a fait? Nini gouverneur alifanya? Rien. Mpaka sasa bei comme 5000 francs, comme 5 4500 francs congolais. Pourquoi ne pas prendre tous ces gens-là, mnawaimposer, mnakatala, mnamwambia funga station yako pendant autant de bon, mwa batu bayo kama hatuko tunatumika parce que carburant hakuna. Mais carburant iko, dédouanement haikupanda, mais wewe unapandisha bei, unaipandishia nini? Kuenda uzia haikupanda, unapandishia nini? Ni problème ya mauvaise gouvernance. Mais mimi nawaza watu watolérer kidogo, bavumilie, peut-être bangali batachagula wenye batawasaidia mzuri kuwatetea na kuwa nasimama kidete, parce que député national unatoka Kinshasa, unashindwa kuifanyia Kinshasa, unakia kuifanyia Uvira, utaviweza? Décideur iko Kinshasa, utakia tafutia décideur Uvira? Haitawezekana, parce que mon pouvoir, mon gouvernance mnakuwa ma niveau. Le maire ne peut pas intervenir au niveau capitale ya Burundi, il ne peut pas, mais anaweza kuintervenir au niveau ya mairie ya Bujumbura. Le gouverneur ne peut pas intervenir au niveau yenye iko niveau national ya Burundi, au niveau gouvernement, mais anaweza kuintervenir au niveau gouverneur mwenzake ku niveau moya hivi. Mais c'est Kinshasa qui peut prendre la décision par rapport na ingine nchi, même si Burundi ni kaivi, mais c'est un pays à part entière, ni capitale, iko na makapitale, iko na capitale na maprovince na materritoire na macommune na vitu vingine, ni pays à part entière. Kuko benye maire hawezi fanya, mais bina relever na gouverneur, kuko gouverneur hawezi fanya, bina relever na niveau national. Et c'est le sens même ya kuvoter ba député ku niveau national pour que kwenye bakuwa bamwa batafika, kwenye population itafika, bao bamevala viatu ya mzuri, makoti ya mzuri, pour que bafike pale kwenye raia ingefika. Kwenye mi Andre mweningali hapa sitafika, mais député facilement anaweza piga mlango na bana mfungulia na nenda plaider cause ya population.
Sawa, tunashukuru sana bwana Andre Byadunia, tunafika mwisho wa mazungumzo na wewe mtazamaji, na kujulisha kama mazungumzo yetu inaishia hapa. Tunatoa vile vile shukrani kwa nyinyi ambao mnatutizama na wale wote ambao wataendelea kututizama. Ambaye tulikuwa tukizungumza naye ni bwana Andre Byadunia, wengi wamemfahamu siku zilizopita, ambaye ni mtetezi zaidi kabisa wa Uvira, jimbo ya Kivu ya Kusini. Action zake mmeziona na anaendelea kuzifanya Kama kawaida, ATV imeamua leo kumtembelea nyumbani kwake ili kuzungumza naye kile ambacho mnatoka kukisikia. Kwa hiyo nyote tunawatakia usikivu mwema na kututizama kama kawaida. Basi usikose kusukumia mwenzako mazungumzo hii ili naye apate kufaidika zaidi, ukiwa Ulaya, Amerika, Kanada, Australia, Royaume-Uni, maeneo ya Burundi, Kinshasa, Lubumbashi, Tanzania na nchi zingine ambazo huko Ufaransa. Tunawatakia nyote basi usikivu mema, na ikiwa kuna maoni ambayo mtatupatia, namba zetu ziko hapo, unaweza ukatusukumia na moja kwa moja itatufikia. Bwana André Byadunia, labda tunakushukuru na tunakutakia mafanikio mema kwa kile ambacho unakuwa ukifanya.
Ni mimi nashukuru zaidi na kushukuru ITV na wewe binafsi ambaye umejideplace bila transport yoyote ile.
Ndio.
Mungu akubariki, na ninajua kwamba haitakuwa mwisho, nitakuwa tena peut-être na besoin yenu wala mtakuwa na besoin ya maoni yetu.
Ndio.
Karibu, mkituita hata kwenye studio zenu tutakuja bila shaka.
Tunashukuru sana.
Asante sana.